Waziri Ababu Namwamba amesema kwamba hapo kesho watakuwa na zindua rasmi mpango wa kurekebisha viwanja na ujenzi wa viwanja vipya katika taifa la Kenya, kuboresha viwango na vilevile kuboresha talanta katika michezo mbalimbali nchini Kenya. Lakini hapo jana ni kwamba timu ya taifa Shujaa ilifuzu mashindano ya Olimpiki Paris mwaka 2024 huko Ufaransa. Tunasubiri sana kuona waziri wataporejea nyumbani, waziri ameandalia karamu gani? Manake hii ni hatua kubwa sana, manake Afrika Kusini sasa itabidi watafute namna nyingine ya kufuzu Olimpiki. Mashindano ya Afrika, Kenya ama Shujaa ndio mabingwa wa Afrika na wamefuzu mashindano ya Olimpiki, tiketi wanayo kwenye mfuko. Tunasubiri sana mwaka ujao timu hiyo ielekee huko. Inakuwa timu mbili tayari zimeshafuzu, Malkia Strikers na timu ya Shujaa. Haya basi, tukisalia kwenye kituo hicho hicho cha Ababu Namwamba amesema kwamba kwa baadhi ya maafisa katika mashirikisho mbalimbali wanatumia baadhi ya vipengee kwenye Sports Act kuhakikisha kwamba uchaguzi haufanyiki, kusalia afisini kwa muda mrefu na wakati huo huo kuponza michezo nchini Kenya. Waziri Ababu Namwamba amesema kwamba atafanyia marekebisho sheria hiyo ya Sports Act kuhakikisha kwamba inazuia watu kusalia afisini kwa muda mrefu na kuhakikisha kwamba mafisadi katika michezo ama hapa nchini Kenya wanaondolea afisini.
The ministry is revising the Sports Act. The ministry is putting together a fresh policy frame for the management of this whole ecosystem of sports. And good people, you either come along in that new order or you'll be left behind. Sport is too big an industry to be run in the casual, cavalier manner that we do in this country. It's too big, it's too important. Sports has the opportunity to be a big employer of our young people. Sports has the potential to contribute big time to the economy of this country. But for it to do that, sports must be run as a mega industry. It must be run professionally. It must be run in accordance with the law. So those of you who have been beneficiaries of lawlessness, of disorder, that anything goes, you thrive on, and you want us to do that. By the way, we will make swimming aquatics, Aquatics Kenya Swimming Federation, it is the guinea pig for the reforms we want to do in sports. This one. We will use this federation to make sure that we fix the mess of bad governance, lack of accountability, lack of transparency. It will end with this Aquatic Kenya. Na kama umekaa hapa na unatarajia business as usual, that we are going to do things business as usual, pole sana. You are in the wrong place or you dialed the wrong number. Huyo mteja hapatikani kwa hii laini. I'm telling you the truth, by the way. I'm not mincing my words. We will fix sports in this country. We will allow sports in this country to become the mega industry it ought to become. We will. Tupende, tusipende, sports will become a mega industry in Kenya. With good governance, with transparency, with accountability, and fidelity to the rule of law.
Haya basi, sasa tumemalizana na hapa nchini Kenya. Tuelekee moja kwa moja hadi London ambapo timu ya